Walikuwa na yeye wakamwambia ende ulete ile pikipiki kutoka pale. Bila alienda huko pikipiki hiyo aka confuse, akachukua ingine sio ile wajamaa wake walimtuma. Sasa bila alifungua hiyo pikipiki akakosa kuwaka. Hatafanya namna gani? Sasa kitu kilimkura ni ile alisukuma hii pikipiki aende kwa wale wa jamaa wenzake. Sasa kufika hapo akaiweka hapo, hakuenda mahali popote. Wale wakafika wakakuja, wapi pikipiki yetu? Tumeona mtu mmoja amepeleka huko, ameenda naye pande ile. Sasa wakafuata kabisa hapo na hapo, wakakuta huyo kijana ako hapo kwa hoteli hapo, wakakuta hiyo pikipiki iko hapo inasimama na wao wako hapo. Wakaanza sasa kuuliza hiyo pikipiki ulikuwa unapeleka wapi? Kabla achaongea akatwangu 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 mpaka akaanguka chini.
Nilishangaa sana kusikia kwamba eti ameiba pikipiki karibu na mahali walikuwa wameenda kufanyia thrill hii ya usanii wao huu. Sasa mmoja wao akamtuma pikipiki ambayo walikuwa nayo, kumbe akaconfuse kidogo, akashika ya jirani, akashika pikipiki jirani hapo. Kushika tu kwamba labda ameconfuse, mwenye pikipiki akadai kwamba anamuibia pikipiki. Hapo hapo akaita watu eti mwizi mwizi, wakampiga wakamuua. Sasa mimi nashangaa mtu anawezaje kuiba pikipiki hata hajaipeleka sehemu na pikipiki yake iko hapo karibu.
Na watu wengi, sio mtu mmoja. Sangatora hapa ng'ambo sari wao na Wajaluo Migori, mwingine hapo hapo ng'ambo chuchusi tu, hata mwaka pengine chawisa ameuawa na Wajaluo. Haya, mwingine alikuwa na pastor kutoka St. Mary's ameuawa. Hasa pastor alikuwa mwizi. Haya, angalia huyu mtoto wangu wameua, na yeye sio mwizi. Sasa sisi tunataka tujue wanataka kuchonganisha vita ipigane Wajaluo na Wakuria ama vipi?
Huyo kijana sio ya kwamba ndio mmoja ameuawa hapa. Kuna vijana wengi wameuawa hapa watu wakinyamaza. Kuna kijana anaitwa Sangatora aliuawa hapa ng'ambo. Kuna kijana mwingine hapa wao Mirama aliuawa hapa ng'ambo. Na kuna pasta mwingine kutoka hapa St. Mary's aliuawa. Na siku hiyo kijana wa St. Mary's aliuawa, waliuawa watu tatu. Unaona? Sasa wameua watu wengi, wameua watu kama watu 8 within 2 years, wameua watu 8. Sasa tunashindwa ni nini mbaya na Wajaluo? Sisi Wajaluo ni mandugu zetu.
Na hiyo sio kitendo cha kwanza eti kwa sababu tu amesikia ni Mkuria. Wewe ukikosea tu kwamba wewe ni Mkuria hapo Migori unauawa. Wameua watu wetu wengi na serikali haichukui, haishughuliki.
So, sisi kitu tulikuwa tunaomba familia ni ya kwamba tunataka hatua ichukuliwe, kwa sababu kulingana na ripoti ambayo tumepata ni ya kwamba huyo kijana hakuwa amechukua kitu ya mtu.
Ndio sasa serikali tusaidie tuone tufanye nini.
Tungeomba huyu mtu mwenye pikipiki mwenye alikuwa anadai kwamba pikipiki yake imeibiwa, serikali mshike imuulize pikipiki yake ilikuwa imeibiwa imepelekwa wapi.